Mungu sio wa mchezo. Usifuate madhehebu, madhehebu hayana Mungu. Tuko na Mungu aliye hai. Gari iko pale, sikununua. Mungu akitaka kutunza anakutunza. Ni sawa? Mungu ashukuriwe sana. Okay, tumalize. Si kama nitaenda mbele. Anasema kila wakati mjumbe anapokuja daima ni wito wa kurudi kwenye neno, haushindi. Kumbukeni, huo ndio ufunuo mkamilifu wa Yesu Kristo. Hapawezi kuwa na lolote linaloongezwa kwake au kuondolewa kwake kwa huyo mjumbe. Ni ufunuo mkamilifu wa Yesu Kristo, na njia pekee tunayoweza kukua na hakika kama kitu chochote kikiinuka miongoni mwetu ambacho ni kinyume cha na ufunuo huu, basi ni cha uongo. Naona vurumisha urejee kwenye neno, na siku zote kuwaita warudi. Kwa hiyo ujumbe wetu sisi ni kurudisha kwenye neno, na hatutaki kuongeza chochote, na Mungu atusaidie. Nampenda Bwana. So, nikome pale, vingine utaenda kuvisoma mbele, lakini mimi nibakie hapo sasa, nione nitafanya kitu gani. Mungu wangu nisaidie. Mnampenda Bwana? Sasa twende kwenye somo langu sasa, kipande kimoja tu hicho, na tutaishia hapo kwa msaada wa Mungu. Mnampenda yeye? Nikichanganya tu hapa nitakwisha. Tuone Luka 24. Wakati wa jioni inatupasa, sorry, unisaidie. Unisaidie, nimecheza. Subiri kidogo. Nimecheza hapa. Je, mnampenda Bwana? Naona imecheza, nisameheni, imecheza kwa kitabu changu. Samahani sana, samahani, samahani. Imecheza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mna furaha moyoni kujua ujumbe huu ni neema ya Mungu peke yake. Okay. Tulisoma Zekaria, ndio andiko lile tulisoma awamu ya mwisho. Tulisoma Zekaria au Zekaria 14:6 mpaka 7. Sasa tutarudia tena kuisoma. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku. Lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako na nuru. Naomba unisikilize mimi na unikazie macho. Yaani ukiona macho yako niangalie vizuri, nyanyuka nenda nje kazunguke rudi tena. Amen. Sasa tuone kwenye huu ujumbe huu, nitembee kidogo hapa nikome mahali fulani kwa msaada wa Mungu. Twende tuone ujumbe wa jioni, tuanze hapo sasa. Ni kama somo langu nalianza sasa. Kifungu cha 56. Jitahidi kunikazia macho kusudi usipoteze, ukisinzia kidogo inakupita. Kifungu cha 56. Sasa twende ubaoni wote. Unifuate kwa macho tu. Sasa ningependa kutoa kutoka kwenye hili mjumbe wa jioni kwa ajili ya somo. Mjumbe wa jioni anasema hakika tunaweza kuwa na wajumbe kote kote katika siku hii. Kumekuwa na wajumbe siku hii yote ambayo yeye amenena habari zake, lakini unakuja ujumbe wa jioni. Tuachane na kina Martin Luther, tuachane na kina Wesley, tunataka kuongelea ujumbe wetu sisi, hakuna ujumbe mwingine. Ujumbe huu ndio wa mwisho, na kama ni wa mwisho, hebu tuone kwa kina. Mungu anisaidie, moyo wako uwe pale. Amen. Mimi kama baba, kama mama, hataki mwanawe alale mezani. Ukilala na kusimamisha ni mwenyewe, utaenda nje. Nataka macho nione mimi. Ukilala tukamwambia dada fulani, nenda nje. Kwa hiyo wote watakujua. Hiyo utalala sasa. Mama mzuri hataki mwanawe wakati wa kwenda. We mtoto, ukifanya hivi hivi, ukiamka hivi nikakuona, kwambia na kutoa nje usilale. Kwa sasa kaka mama. Amina. Naona anasema, na tunataka kulinganisha hilo asubuhi ya leo, mchana wa leo, na kidogo kwa njia kama shule Jumapili, tuzungumzie kitambo kidogo kidogo tu.
Ndio naanza ujumbe wangu hapa. Haya mengine kwa ni utangulizi tu. Naanza 57. Sasa sote tunajua yale Zakaria hapa alikuwa akizungumzia, kwa sababu kwamba alisema itakuja siku itakayojulikana kwa Bwana, si mchana wala usiku. Sema si mchana wala usiku. Niangalie mimi kwa sasa. Tunaongelea muda tunaoishi. Wewe unaona kama muda mwingine uliozaliwa kule nyuma au na wengine. Huu wakati ni wakati wa utusitusi. Una mambo mazito sana, kama Mungu hajakushikilia unazimia, unakata tamaa. Ukiona unaendelea na mambo magumu yanakufuata, ujue ni neema ya Mungu ya wakati wa jioni. Unasikia vizuri? Tunaishi wakati ambao sio usiku na sio. Kwa hiyo hapa sasa ni kama tuko kwenye utususi wa mambo, kama nilivyosema ile picha ya kule Ujerumani, tuko hapo kwenye utususi huo. Wewe una malaika wa Bwana unatembea naye. Sasa watu wengine wanatembea peke yao. Mungu atusaidie sana. Asema nasi sote tunajua ya kwamba ustaarabu umesafiri kutoka mashariki ukaenda magharibi, ustaarabu wa kale kuliko wote tulionao Uchina, nao ustaarabu usafiri kutoka mashariki kwenda magharibi, kwa sababu umelifuata jua, na sasa tumeenda kote hadi kwenye pwani ya magharibi. Kama tukienda mbele zaidi, tumerudi mashariki tena. Unaona, kwa hiyo tuko kwenye mwisho wa safari. Jua hili unaliona lilianza asubuhi, linatembea linaenda. Ujumbe wa Mungu ulianzia mashariki, ulianzia kwa Wayahudi. Amen, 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 amen. Lakini ilikuwa mataifa lazima waokolewe. Kwa hiyo kilichofanyika, ujumbe ukasafiri. Ningeanzia hapa kwenye Martin Luther. Martin Luther ulienda Ujerumani, sema amen. Ukatoka Ujerumani ukaenda Uingereza kwa John Wesley. Ukatoka Uingereza ukaenda Amerika kwa William Branham. Sema amen. Amen. Haleluya. Sasa huu ujumbe uko kwa mataifa, lakini muda mfupi, kama unadhani utaendelea sana, ujumbe huu unarudia Wayahudi tena. Hata hivi vita wanapigana, kuna sababu ya Mungu kabisa. Sababu Israel wanapaswa wajenge hekalu lao, na Yesu atakuja kufikia kwenye ile hekalu. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Sikia vizuri kinachoenda kutendeka. Kuna shift, niangalie, sitaki ulale. Usipojua haya hautaomba, hujui nini kinaendelea. Kuna shift inafanyika na haiko mbali, ishaanza muda mrefu kama mwaka 46 au 47. Amen. Israeli walirudi nyumbani, walitawanyika dunia nzima, na Yesu akasema mtakapoona mtini, mti ule umechanua wa Israeli, umerudi nyumbani tena, unatumia bendera ile ya Daudi. Haleluya! Bendera zote zimetungwa majira haya. Ndio maana ukisikia wanasema Israeli kwenye radio au television, naendelea kusikiza taarifa habari Israeli. Kama ulikuwa unakula, acha kula. Ni Mungu anaongelea nchi yake, ni Mungu anaongelea taifa lake, ni Mungu anaongelea saa ya kiroho. Irani wanasema taifuta Israeli. Never, never. Ndugu, nataka nikwambie, mahubiri anasema hivi. Biblia anasema Israeli hata akikosea Mungu atampiga ila hawezi kumwacha. Anasema ili nimwache Israeli, basi jua itabidi itokee huku liende hivi. Ameandika hivyo Mungu. Na wewe bibi harusi ni Mwisraeli wa kiroho. Akikuokoa amekuokoa. Ukikosea unachapwa, unarudi kwenye njia, safari inaendelea. Hakuachi. Hawezi kukuacha. Hawezi. Unampenda Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Israeli wanapigana hivyo, sasa watawafuta. Huwezi kumfuta Israeli, utafutwa wewe. Hata ukiona anatepetepeta anataka kuanguka, Mungu mwenyewe atashuka pale. Ndio taifa pekee duniani ambalo Mungu ameapa hataliacha. Na mtu wa pili ni mkewe. Sisi ni Waisraeli wa rohoni.
Sio wale wa kuzaliwa, wa rohoni. Mungu ashukuriwe sana. Mnapenda Bwana? Anasema tunaamini kama kanisa kwamba injili karibu imekamilika. Tuko mwishoni. Nabii anasema kwenye vidimbwi vya kuvua vyenyewe tunakwenda kuvua samaki. Nisikilizeni vizuri. Ni unaokota samaki 10 hapa. Walishavuliwa wengi. Tunamalizia wa mwisho mwisho. Unatia nyavu hapo, naona haiendeki. Hakuna kitu, naenda kidimbwi kingine. Tunajaribu kutafuta yule kondoo wa mwisho. Lakini injili ishahubiriwa. Kuna uamsho mkubwa ulifanyika na Oral Roberts, kina Billy Graham na kadhalika, walifanya makongamano makubwa. Lakini majira haya sisi bibi harusi wakati wa jioni tunamalizia kazi. Na tunapomalizia, nabii anasema kuna vidimbwi bado vina samaki. Muhimbili wako samaki, Tandika wapo, Zakhem wapo, oh, Manzese wapo. Haleluya! Tunaenda kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Tuendelee kidogo. Anasema, unaona? Anasema tunaamini kama kanisa kwamba injili karibu imekamilika. Tunaamini kwamba wale wajumbe mashuhuri kote katika nyakati wamekuwa katika siku hizi za mwisho, mamia kadhaa ya miaka iliyopita, wameyapigania mambo haya makuu, kuhesabiwa haki kwa imani, Luther, Utakaso Wesley, Roho Mtakatifu wa Pentekoste. Tunaamini ya kwamba element hizo zinajumuika kufanya mwili mkamilifu kama wa kawaida tu na wa kiroho. Unaona? Nasi tunaishi katika wakati wa kanisa la Laodikia, wakati kanisa tajiri linalofikiri hawana haja ya kitu, wala hawajui kwamba ni uchi, wenye mashaka, vipofu na hawajui. Naona sasa anasema hizo zote zikifananisha. Naomba unisikie vizuri. Kuna muda mwingine kama tuseme hutaelewa. Wapentekoste ni wajasiri. Mkikaa pamoja kama ni muombaji sana na imani sana, lakini ukimletea neno nakataa. Hawa watu ukimhubiria anasema yeye ana kweli yote. Naona mwanamke amesimama pale mlangoni. Unaona wanabeza kwa jina la Baba na Mwana, wakati Baba sio, tuseme kwa nguvu wanaosikia wasikie. Baba sio, ni cheo. Mitume hawakubatiza kwa jina la Baba, walijua Baba, Mwana, Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Matendo 2:37, 38, Matendo 8:16, 14 mpaka 16, Matendo 10:44 mpaka 48, Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kote wanabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Huwezi kuokoka kwa jina la Baba, huwezi kutoa pepo kwa jina la Baba, kutoa pepo kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba pepo toka, atakupiga ngumi ya puani. Nashukuru leo na rafiki yangu. Simama mzee mwenzangu. Sikia napata wazee wenzangu tu siku. Simama mzee mwenzangu. Huyu anabatizwa leo. Tumshangilia Bwana kwa makofi. Makofi ya nafsi. Napata wazee wenzangu sasa hivi. Kama nazaa mtoto kila siku, watoto na wazaa mpaka 200 nitafika. Ndio safari imeanza. Mnaamini hivyo? Tunao wengine huko ndani yetu wamekuja ni wageni. Mungu awape neema kuona. Mnampenda Bwana? Piga hatua kidogo. Sasa tuelekee tena kifungu cha 85, 85. No. Ujumbe wa muhuri ya Mungu. 85, muhuri ya Mungu. Tunashika njia tukielekea kwenye machweo ya jua. Mnakumbuka aliyosema nabii, itakuwa siku itakayokuwa na mawingu, si usiku wala mchana, lakini wakati wa jioni kutakuwako na nuru. Ile nuru ambayo wakati mmoja iliangaza katika nchi ya mashariki kwa ajili ya Wayahudi katika mashariki. Wayahudi ni watu wa mashariki, inawaangazia mataifa leo. Nuru ile ile, haleluya! Roho Mtakatifu yule yule katika siku za mwisho, upande huu ubatizo ule ule wa Roho tumepitia katika nyakati hizi zote kupitia hapa ambapo hamna wakati wa nuru wala wakati wa giza, bali ni siku yenye mawingu na utusitusi, bali papo hapa anasema kuna nuru. Aha, kama nuru inavyoangaza jinsi tu inavyofanya. Hiyo ndiyo sababu alionekana kama jiwe la yafsi.